Naitwa Beatrice Bosco kutoka shule ya sekondari Mwendakulima. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nashiriki katika mradi huu wa Haki Yangu Sauti Yangu. Nawashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika mafunzo ambayo tumeweza kuyapata katika mradi huu wa Haki Yangu Sauti Yangu shuleni na hata tulipokuwa tunatoka nje ya shule kwenda kwenye semina mbalimbali. Kutokana na mradi huu wa Haki Yangu Sauti Yangu, umeweza kunijengea ujasiri kusimama mbele ya watu. Sisi tukiwa kama watoto wa kike tumeweza kupata uhuru sasa na sisi wa kushika nyadhifa mbalimbali kama uongozi kama ambavyo nilivyo mimi. Lakini pia hapo mwanzo nilikuwa ninasikia tu kuhusiana na jinsi demokrasia ambavyo jinsi ilivyo, mambo gani ambayo inahusisha, faida za demokrasia na mambo mengine mbalimbali yanayohusu demokrasia. Kumbuka ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sio mwezi wa 6, mwezi wa 5 mwishoni kama sio mwezi wa 6 kama sijakosea. Mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu ukawa unamtafuta mtu balozi mmoja kutoka Tanzania aende nchini Uholanzi kwa ajili ya kutuwakilisha. Tulikuja mimi pamoja na rafiki yangu Elizabeth Eliudi, tukaja tukafanyiwa interview. Kwa kweli kwa sababu tulikuwa tumeshajua kwamba demokrasia ni nini. Nime apply demokrasia ambayo nimeweza kufundishwa na mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu. Kwa kweli ni vitu ambavyo ninaweza kujivunia kutokana na mradi huu wa Haki Yangu Sauti Yangu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Eliud, mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwendakulima. Ni mradi nimeufahamu baada ya mimi kuchaguliwa kuwa kiongozi hapa shuleni. At ease, attention, about time. Mafanikio ambayo nimeyapata kupitia mradi ni mafanikio mengi sana, lakini vile vile umenipatia nafasi ya mimi kwenda nje ya nchi kushiriki katika mkutano ambao ulikuwa unafanyika katika nchi ya Uholanzi, mji mkuu ambao unaitwa The Hague. Kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanyiwa usahili au niseme interview, kitu ambacho kilinifanya mimi niweze kupata nafasi, tukiachana na kwamba wote tulifanya vizuri, lakini mmoja wangu akakubali mimi niende, ni kwamba ni ujasiri na jinsi ambavyo niliweza kujieleza katika maswali ambayo nilikuwa naulizwa. The first challenge is about pregnancy, especially to girls. This has been a very big problem. To ask a mother that, "Mommy, can I have money for condoms?" It's very difficult. Okay. Starting with the government, I think it should put much more effort in providing education, especially on how to prevent yourselves or on how to use the preventive measures so that we can prevent this problem. Also, the government should also enable the what these people or provide them with education that the outcomes of this are this and this. So in order to prevent them, we should do this. For example, we should use the condoms. So I guess the best way to do is that the government should provide education to them that these things are dangerous and
Swali la elimu ya kijinsia.
Jina naitwa Emmanuel Daudi, nasoma shule ya msingi Mwima darasa la 7. Swali langu ni kwamba dada Eliza, je, ni faida gani ambazo ulizozipata kutoka Ulaya? Asante.
Faida ambazo nimezipata kutokana na hii safari, nimejifunza kuchangamana na watu na nimejifunza vitu tofauti tofauti, jinsi wenzetu wanavyoishi. Japokuwa kimaendeleo wale wenzetu wako juu sana, lakini namshukuru Mungu kwamba wamenipanua mawazo, kwamba nimejua kwamba hata kama mtu ameendelea, lakini bado anaweza ukamchukulia kama mmoja wao.
Kwa jina naitwa Damaris Maige, nasoma shule ya sekondari Mwendakulima. Swali langu ni kwamba tunajua wewe ulienda kama mwakilishi wa nchi yetu ya Tanzania. Najua kuna maswala mengi umeyaongelea huko. Ni namna gani kama hujayafikisha hayo maswala utaweza kuyafikisha Tanzania nzima wafahamu kwamba wewe ulienda kuwakilisha Tanzania katika swala la nini linalohusu wanafunzi?
Mimi ndo nilikuwa mshiriki pekee ambaye nilikuwa mwanafunzi, lakini katika huo mkutano kulikuwa kwamba kuna vijana ambao walienda kuwakilisha vijana wenzao kutoka nchi walizotoka. Tulikuwa tuna workshop ambayo ya vijana tu, na tulichukuliwa video na kila mmoja alipatiwa ile video kwenda nayo kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa tulifanya kule vinaweza vikatumika katika kufikisha ujumbe au kuwasilisha vitu ambavyo tulijifunza kule.
Kama mlivyomsikia mwanafunzi Eliza, ni kwamba tumeanza naye mwanzo hapa na tumeanza na hawa shirika la Rafiki. Kama mimi mwalimu mlezi tumehudhuria semina mbalimbali. Hiyo na sisi kama na nyie kama wanafunzi mshiriki vizuri katika semina mbalimbali mnazopewa, mjue vizuri. Mmemwona Eliza ameenda sehemu mbalimbali, ameenda Arusha, ameenda Netherlands. Kwa hiyo kuna nafasi zingine zitatoka kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo muwe tayari.
Shukuru sana juu ya hili shirika kwa jinsi lilivyoweza kujitoa na kuleta ushirikiano kwa kumchukua mtoto wetu na kumpeleka kule. Kwa kweli tumeona manufaa makubwa.
Na pia hata yeye pia amekwenda ameshajifunza mambo mengi sana.
Yaani naona ni shirika ambalo limekuja sana kutusaidia, hususa kama hivi hatukutegemea kama huyu binti angeweza kupata hiyo nafasi, lakini kupitia hilo shirika limeweza kufanya mambo makubwa juu ya huyu binti. Kwa hiyo tunasema lisiishie hapo, kwa sababu Watanzania bado tunahitaji fursa za namna hiyo, na kwa wengine muendelee kufanya. Kwanza tunawashukuru kwa hatua mlioifanya, kwa hiyo muendelee na moyo huo, sio uishie kwa Eliza tu, na kwa wengine, maana bado Watanzania wanaohitaji kuwa na mapana ya elimu ni wengi.
Naweza kusema kwamba mradi huu ni mradi ambao unastahili kuendelea kwa sababu sio mimi tu, kuna watu wengine vijana wenzangu ambao walipata nafasi ya kwenda Kenya kushiriki katika mkutano ambao ulikuwa kule, ambapo na penyewe walikutana na nchi tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Moshi Ramadhani, natoka shule ya sekondari Mkamba, ni kiranja mkuu. Nilichaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na nikapata kura 250 kati ya kura 321. Ninapenda kusema kwamba mwezi wa 12 mwaka jana nilipata nafasi ya kuwakilisha nchi yangu Tanzania, nchi yenye amani iliyojaa na watu wapendo, katika nchi moja ya Afrika Mashariki itwayo Kenya. Tulienda huko, tulikaa kama siku 9 hivi, tulijadili mambo mbalimbali, na hii yote ililetwa na mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu. Kitu kikubwa nilichofaidi kule ni kupata jinsi ya kumwelimisha msichana ama mwanafunzi wa kike ama mtoto wa kike kujitambua na kujua kwamba ye yupo hapa duniani, yupo kwa nia gani na anafanya kazi kivipi na anatakiwa atimize majukumu yake kwa njia zipi. Njia kuu niliyoipata kule ni self awareness, nikiwa na maana ya kwamba kujitambua yeye mwenyewe kama binadamu.
Kwa hiyo mimi naomba nimalizie tu kwa kusema kwamba mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu ni mradi ambao kwa kweli ni mzuri, ni mzuri sana. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba mradi huu Haki Yangu Sauti Yangu uweze kwenda hata sehemu, hasa hasa sehemu zile za ndani za vijijini, uweze kuwafundisha wale watu, especially watoto wa kike waweze kupata faida ambazo kama ambazo mimi nimeweza kuzipata. Lakini pia ili kusudi mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu uweze kuendelea, mimi ningependa tu kuishauri serikali kwamba naomba support mradi wa Haki Yangu Sauti Yangu. Serikali izipe taasisi kama hizi au miradi kama hii hapa ambayo sio ya kiserikali support, ipe ushirikiano, kwa sababu kazi ambayo inaifanya ni kazi ya kujenga taifa letu la Tanzania kabisa.